Bubujiko la mafanikio linatufikisha nyanda za juu milimani na utulivu wetu unaokuangazia matukio na kazi moto moto kama vivutio vya utalii.
Haya ndiyo maisha yetu.
Mara saa zingine walevi wanapita, mlevi anapita pale anasema, "Bemwe mletaoke, mnafanya nini hapo? Yaani nyinyi ni sawa tu na sisi, twendeni tukanywe pombe." Yaani zihaka ni za kila aina tu.
Usitazame unapiga picha watu wanaangamia.
Volkano ya furaha na zile sauti za kishujaa ndizo zinazotupa sifa ya kuipaza sauti kitaifa na kimataifa, kuwajulisha habari njema za kanisa langu.
Wenye pesa, jengeni ufalme wa Mungu.
Na hii ni makala ya Nyayo za Mpekuzi.
Ni pembezoni kidogo mwa mji huu wa Njombe. Nyayo za Mpekuzi zimepekua kwa udhamini wa ATAPE. Na hapa nimefika katika shule za Gilgal. Hapa tunazungumza shule ya msingi na shule ya sekondari. Ni zaidi ya wanafunzi 1400 ukiweka tena na watumishi ambao wanapokea tumaini lenye baraka. Na leo Kija Mpunzi, nilifurahi sana nilipoambiwa katika shule hii kuna kituo cha uinjilisti kinakwenda kuanzishwa, na hiki si kingine bali ni redio. Sio hivyo tu, hii shule tena wakatuma wamishonari pahala, ni shule ya kiinjilisti. Na kwa hivyo leo ninatamani kupekua, pengine mkurugenzi wa shule hii atuambie ni kwa nini katika hili
Hiki kituo cha Gilgal Mission Schools, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Mimi huwa naamini kabisa kwamba Mungu mwenyewe amekiweka, na sisi sote kama watumishi ni kama vibarua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi ya Bwana inafanyika. Tuna zaidi ya watumishi wasiopungua 89 ambao wameajiriwa mahali hapa. Kuna walimu alafu pia kuna wasio walimu ambao wanasimamia shughuli mbalimbali katika kituo chetu. Na kwa sababu hiyo tumeona, tunashuhudia, kwa sababu watumishi ni mchanganyiko. Kuna wale ambao ni Waadventista wa Sabato, lakini pia wako watumishi ambao si Waadventista wa Sabato, lakini wanafurahia sana huduma inayoendeshwa mahali hapa, na wengi wao wanakuja kubadilika, wanabadilika kwa kweli, tunamshukuru. Kwa mfano safari hii ya mwisho watumishi wawili wamebatizwa, pamoja na kwamba tuna faidika mikutano mbalimbali inayoendeshwa na Hope Channel, lakini pia hiki kituo tumekiweka kama kituo cha uinjilisti kwa sababu tuna maeneo mbalimbali ambayo tunafanyia kazi. Tunatuma wamishonari ambao sisi kama kituo tunalipia, na Songea huko, Makete, tumepeleka wainjilisti kule.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa maana kupitia mikutano hii wanafunzi wanaendelea kujifunza na kumuona Mungu kupitia mikutano hii. Na mpaka sasa ni wanafunzi zaidi ya 57 wamekwisha kubatizwa.
Tumaini lenye baraka linapenya. Gilgal inakuwa mbaraka kwa wengine. Na hapa ninazungumza tena na wanafunzi ambao si wa Adventista kupitia shule hii na mikutano hii na injili ambayo inahubiriwa katika shule hii, wengi nao wakampokea Bwana. Na hapo wanasema nini? Tusikie.
Sijawahi kuwa msabato katika maisha yangu yote. Sasa nilivyohamia hapa shuleni, nikawa nafundishwa, nikapewa baadhi ya vitabu, nikaja kujua kuwa dini ya kweli ni dini ya Kiadventista wa Sabato. Kupitia hayo nilivyorudi nyumbani mwezi wa 12, nilimwelekeza mzazi. Mzazi akasemaje, si kwenye dini hatumchagulii mtu. Kwa hiyo dini ni jukumu lako, na kama umeyakubali mafundisho basi nenda ukabatizwe ukawe Mwadventista Msabato.
Katika kanisa la Gilgal ninazo tu sifa mbili ambazo ni ninapenda jinsi anavyohubiri na jinsi anavyofundisha.
Tumaini langu kwa Mungu ni kumtumikia yeye ili siku ya mwisho atakapokuja kutulaki mara ya pili tukamlaki wote huko mawinguni.
Si wanafunzi tu, furaha yangu ni kuona hata watumishi wanapokea tumaini lenye baraka.
Kuna maswali mengi ambayo nilikuwa najiuliza kwenye Biblia, lakini nimekuja kujua ukweli nikiwa hapa Gilgal.
Baada ya kuuliza maswali mengi nikaja nikagundua ukweli, na baada ya hapo nikaamua kubatizwa kuwa Mwadventista Msabato. Ndani ya moyo wangu nina amani.
Sasa salamu tuzitume kule Sumbawanga kwa kilugha chenu, nawaambiaje kule?
Kwa kule nawaambia posuta. Posuta mwatu uli indi kuu ukunjombe niza namanyi vintu ivya ukweli bino ntamanyile, lakini epa kulomba na yano yatamanyile yonsi yamanyi ukweli we Mungu.
Ni nyayo za mpekuzi ambazo zilipekua mpaka katika shule hii ya Gilgal na mengi yamerekodiwa. Na hapa nilifurahi kuona umati mkubwa ulioketi ukishiriki mikutano ya Tumaini Lenye Baraka kutoka katika shule hii ya Gilgal hapa hapa Njombe. Mimi ni Kija Mpunzi na hizi ni Nyayo za Mpekuzi kwa udhamini wa Atape. Nyuma ya kamera ni Doto Ruben.
Shukrani sana Kija Mpunzi kwa